Sasa tunakuja Hanga na Muungano, na hiyo ndo baraza la kwanza la mawaziri baada ya Muungano. Hanga anasadikiwa kumshawishi Karume aukubali Muungano. Kwa mujibu wa Shahabu Jumbe katika kitabu chake cha The Partnership, Nyerere alijaribu mara kama mbili tatu kumshawishi Karume akubali kuiunganisha Zanzibar na Tanganyika. Hakufanikiwa. Nyerere alimshawishi Sheikh Karume kwamba Tanganyika na Zanzibar ziungane kwa msaada wa Hanga. Nyaraka za siri za shirika la ujasusi wa Marekani zinaonyesha kwamba Nyerere alichukua hatua hiyo kwa kushinikizwa na Marekani pamoja na Uingereza. Muungano ulipoundwa miezi 4 baada ya mapinduzi, Karume akaongezewa cheo cha makamu wa kwanza wa rais wa Tanzania. Hanga pamoja na Babu wakahamishiwa Dar es Salaam na kuteuliwa mawaziri. Tunakaribia sasa katika anguko lake, na huu ni huo mkutano uliofanyika kuashiria anguko la Hanga. Nchi za magharibi zikiwamo ziliwaona Hanga na Babu kuwa ndio wakorofi wa Zanzibar waliokuwa na nia ya kueneza ukomunisti Afrika Mashariki nzima. Kuanguka kisiasa kwa Hanga na hata kuuliwa kwake ni mambo aliyojichongea mwenyewe kwa kuridhia kuuacha waziri mkuu. Hanga alijichimbia kaburi mwenyewe, kwani usuhuba wake na Kambona ulimghadhabisha Nyerere na lazima ulichangia katika uamuzi wake wa kumpeleka Hanga Zanzibar alikotakiwa na Karume na alikouliwa. Kwa kadhia hiyo tu, Nyerere kwa mujibu wa Ahmed Rajab hawezi kusafishika. Kuachana na siasa za ukabila na hata kusaidia Wazanzibari wenye asili ya Kiarabu kama Maalim Salim Sanura na Shaaban Saleh Farsi pia kunaonekana kama kulimponza Karume. Pia kwa mujibu ya maneno yake mwenyewe Hanga alihisi kwamba Hanga ni kitishio kwake kwa jinsi alivyopendwa na watu, na Nyerere alimuadhibu hadharani katika uwanja wa Mnazi Mmoja Dar es Salaam, mkutano uliofanya karibu na Anatoglou Hall, akimwita Baradhuli. Na Bwana Mohamed Saidi, ukisoma kumbukumbu zake naye katika blogi yake na chapisho la An-Nur, alikuwa anasema ingawa alikuwa mtoto wa Kiafrika wa miaka 14 15 hajapevuka, lakini anakumbuka namna alivyoanikwa Hanga siku hiyo. Aliuliwa kwa kupigwa risasi, kukatwakatwa na maiti yake kufunganishwa mawe, akazamishwa baharini. Na Mohamed Said huyo huyo anakielezea kifo hichi kwa kilikuwa cha kishenzi. Wasia wa Hanga. Nafikiri katika andiko moja maarufu lililosambaa la Ahmed Rajab na lililonukuliwa na wengine wengi, inawezekana kabisa likawa limeandikwa au linazungumzia wasia aliowapa Hanga katika safari yake ya mwisho alipokuwa London, ingawa mwaka hawajautaja, lakini kwa kumbukumbu inawezekana ikawa mwaka 67. Na katika mkutano huu alikuwepo Emmanuel Vivian Kasembe, Salim Hamdan na yeye mwenyewe Ahmed Rajab. Ulifanyika katika nyumba au makazi ya Kambona hapo Delsys Park. Na katika mambo aliyoyahusia na kwa nini aliwaita hawa vijana, alisisitiza sana umuhimu wa kuwepo safu mpya ya viongozi. Mwenyewe aliwaita viongozi wa siku za mbele wenye fikra na mtizamo chanya na jumuishi juu ya Uzanzibari na Zanzibar, kuwa na roho na rekodi safi, kwa maana ya kutoishi maisha ya daima kutizama nyuma ya bega. Hanga hakuwa na mikono michafu, quote unquote, kwa maana hakutuhumiwa at least kwa wazi kuua au kuiba. Na nafikiri katika kisa hichi wao wana yeye mwenyewe Hanga anasema Kambona yeye katoroka Tanzania kwa sababu kaiba pesa za Tanga. Yeye hana cha kuhofia akirudi Tanzania, maana hajamuibia mtu, hajaua mtu. Daima hakuchagua matatizo, na yeye alikuwa akijiaminisha kwamba hana tatizo na Nyerere, hana tatizo na Kukabiliana na hatima yake, hili ni pia jambo ya wasia kwamba kaweza kukabiliana na hatima yake iwe chungu vipi, na si kuikwepa au kuichelewesha. Mohamed Yusuf amezungumzia umuhimu wa kumfufua au kumkumbuka Hanga, na ziko jitihada kadhaa zimeshawahi kufanyika. Binafsi nakumbuka miaka ya 90 alipokuja binti yake Yelena Tanzania na baadaye Zanzibar, kipindi ambapo iligongana na muda ambaye Mikiki pia naye alikuwa ametolewa jela. Maandiko mapya huru na mbadala ya historia ya Zanzibar kama kitabu cha Hassani. Juhudi zina, lakini la swala la kujiuliza, juhudi hizi zinatosha? Moja. Pili, zina tija gani kwa mustakabali wa siasa za Zanzibar? Kuna masuala mengi hakika yamebaki, na bila shaka baada ya wasilisho mengine yanaweza pia yakaibuka. Moja ni kwa nini watawala wanataka asahaulike? Lazima tujikite katika hili. Je, Hanga alikuwa hajui kuzichezea siasa sawasawa hata akausamehe waziri mkuu? Au yalipokuja Mikiki alikuwa mwepesi wa kusalimu amri? Je, alikuwa na moyo safi na utiifu kwa Karume hadi kumponza? Kadhalika kwa Nyerere. Kuna vipindi vya maisha yake haviko wazi. Mfano, tunaambiwa alipomaliza kusoma, ambaye ilikuwa abaki Urusi kwa miaka 5, yeye kamaliza kusoma kwa mwaka, lakini aliendelea kwanza kubaki huko na hata kushiriki mazungumzo ya katiba ya Zanzibar wakati bado yuko Moscow, huko London. Lakini alibaki huko akifanya nini? Tunaambiwa pia mwaka wake wa mwisho kabla hajarejea nyumbani alikuweko Guinea, akiishi vipi, akifanya nini, kwa kiasi gani siasa zake za nyumbani zilimuathiri kimahusiano na hata katika kuenziwa kwake. Labda tuliseme kidogo, nimeshtushwa wakati najaribu hii pepa niliyoletewa, nilipokuwa najaribu kufanya research na mimi kwamba kuna links nyingi juu ya Hanga, lakini ukizifungua zile links ziko tupu, hazina information. Haya, hizo rejea za ziada ziko nyingi zaidi. Kama nilivyosema, kuna watu wengi sana katika blogs na nini na nini wameweka. Ukitizama ma Wikipedia manini manini, jina lake lipo kwa maana ni historical figure, lakini hakuna content. Na nafikiri hili pia ndo katika hayo masuala ya mapengo yanayohitaji kujazwa. Asanteni.
Haya, asanteni sana, asante sana Bi Salma. Nafikiri umewasilisha ipasavyo mada ya ndugu yetu Ahmed Rajab, na kama mwenyewe angekuwepo hapa nafikiri asingefanya vizuri zaidi kuliko ulivyofanya wewe. Kwa hivyo tumpeni another round of applause Bi Salma. Sasa baada ya hayo, ningependa sasa hivi mpira kwa kwenu, lakini kwanza ningependa kumkaribisha mtoto wake Hanga ambaye yuko hapa. Mimi mwenyewe nilikuwa sikutegemea kwamba angekuja, tulipeleka mwaliko kupitia kwa Bwana Enzi, nilikuwa sina nambari yake, lakini bahati nzuri nimefarajika kumwona yuko hapa. Kwa hivyo mtu wa mwanzo tumpe fursa japo kwa dakika 5 10, amzungumzie babake. Tafadhali ndugu yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Fattaqullaha wa atiuni inna la rabbi rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqima fi dunya wal akhirah, dunia tamu akhira zaidi. Nimefurahi sana kupata taarifa Wa Ustaz Enzi Talib kulingana historia. Well, I apologize accurately to advance my expression in English because this is a history which is unforgettable history. Me, my mother is from West Africa, Republic of Guinea. How the wedding occurred between Abdullah Kasim Hanga, my father, and Haja Mariam Abdul, who was adopted by the President Ahmed Sekou Touré. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, accurately, when they drafted the Article of Union by ratification, which is 9 confidential pages and 3 pages confidentially drafted as constitution, he told my father to go to Togo to meet President Olympio, who was the leader of Togo, a country that first in Africa created an army before all country in Africa. My father went to Togo, then he told Julius Kambarage Nyerere that he wanted to reach to West African deep, which is Gambia, Guinea, Senegal. Once he arrived to Guinea, he was received by Lansana Beavogui, the Prime Minister of the Republic of Guinea, who participated in the wedding of my father. Then my father saw that the Guinean women, they are beautiful like Tutsi, like Habesh. Then he told Ahmed Sekou Touré he returned to Guinea, but he will come back. He come. Our house was near the state house. So when you come out from the state house in Dar es Salaam, the second big house, which is actually occupied by Zanzibari Ministry for Finance, was our location. So Mwalimu told him, I give you blue light to go to choose in Guinea. Then he got married in 1965. But in 1965, there was some political despondent, gloomy, and harassed parapsychology between Saleh Sadala Akida and the President Abeid Amani Karume. For Saleh Sadala, he was instructed by Honorable Abdurrahman Mohamed Babu, who was escaped when the ZNP got in betrayal with King Jamshid the Sultan with his Prime Minister. Hello? Babu. His Prime Minister Mohamed Shamte, who at the time got sick with Kenya in the United Nations in 1963, December 16, with his Minister for Foreign Affairs regarding Cooperation, Honorable Ali Muhsin Barbani. There was some quarrel between them in the kingdom, and Abdurrahman Babu told Saleh Sadala to help him to escape direct to Bagamoyo. Once he reached to Bagamoyo, he told Saleh Sadala, you have to revolt against the kingdom. Sadala responded to Babu, how can you handle me a revolution? I don't have weapon of mass destruction. He said, better in contact Kasim Hanga, who is a teacher at Darajani. His best friend is the Minister for Defense and Legal Affairs, which is Oscar Kambona. Then Saleh Sadala sent Kimiringo. Kimiringo is somebody who did the revolution, helped Mzee Karume to escape from Zanzibar destination to mainland with his children, Ali Karume, who is actually Minister for Urban and the House, and the former President Amani Karume. Well, Ringo, after reaching to Kikwajuni at my father's location, my father was in pyjama. He said, what's happened, Jimmy Ringo? He said, Babu tell us to do the revolution, but you have to contact Oscar Kambona to help to get a weapon of mass destruction. My father said, me, I'm a simple teacher. How Babu can involve us in such a mission? Anyway, try first to see the supreme responsible, Julius Kambarage Nyerere, about this issue. Jimmy Ringo, Babu Laziri Twala, Sali Sadala come to reach the president Nyerere to ask about the revolution because they just need a country. Anything going to happen as despondent will face also problem in mainland. What Nyerere replied to them that me, I got freedom for my country by conversation in the United Nations, New York. But
Okay, I think you stop there because we wanted you to talk about your father, not about the politics. Okay?
thank you very much.
About your father. How do you know your father? What kind of a person he was? These are the things that we really like to know.
Very good.
Okay?
Well,
When did he meet your mother? When was it there? We wanted to know the name, the full name of your mother, because you know.
as well, Ahmed Rajab written in such a script that there is some, story that they want to know.
Yeah. When were you born? Huh?
Thank you very much.
So these are the things that we would like to know.
Thank you.
Okay, you have one more minute.
Well, me, what can I say? I was born in 1967, 16 October, and the marriage was occurred in 1965. But as well, my personality revealed also some political intents. Because if I talk about my name, I have to talk about also my address, which is the political issues. I'm very happy to meet you, but I just forward for you about Ahmed Rajab. Ahmed Rajab is somebody who was a good student of my father during that time in Darajani. We can never live without his story. And his story is deep inside. Well, in 1994, I met Mwalimu Julius Kambarage Nyerere in his home, Dar es Salaam, with my stepmother, Bi Mkubwa Said, who drive me to his place. By distance, once he saw me, he said, ah, this is like the hunger coming. And Bi Mkubwa responded to him that is his son coming. I'm happy to see you, Ahmed. If I see you done, I think that hunger is coming back. We were sitting in three challenge. Well, I told him that about my sister who Abdurrahman Babu received in London that time. Really, she was coming in 1991 here to talk about the inheritance of his place.
Let me ask you this. What kind of relationship did you have with your father? Did you know him very well?
Very good question.
Huh?
Well, my father, once he was in
Because you didn't know him very well because you were born in what? 19?
1967, 1969, he was executed.
And he died. Yeah, so you were only 2 years when he died.
Only 2 years.
So you didn't know him very well.
Yes.
Thank you anyway.
Thank you very much.
Okay.
Okay, sasa hivi tutakupeni fursa mtoe maelezo yenu kila mmoja, tutampa dakika 3 mpaka 5, 3 mpaka 5, ili tupate watu wengi zaidi wamzungumzie ndugu yetu huyu. Kwanza Abdul Sattar, nataka kwa mtu wa mwanzo. Haya, profesa huko pale nimekuona. Abdul Sattar.
Asalamu alaykum. Mimi na wazo tu kwa sababu kuna mpango wa kutengeneza kitabu na tunachokiona tunapotoka hapa tulikuwa tuna impress japo si wakati wake. Sababu alitakiwa Elezee kidogo yeye mwenyewe. Kama nilikuwa na ushauri kama inawezekana akashirikishwa, at least apatikane, yani upande wake yeye anaelewa nini kuhusu baba yake, na iko source ambayo yeye amepata kuhusu information ya baba yake, akawa compile together ndio kupata kitu kimoja kizuri. Asante.
Asante. Mwingine?
Mimi ni mgeni sana katika.
Jina lako nani?
Jina langu naitwa Profesa Hassan Nondo. Ni Professor of Research and Medical Ethics.
Zungumzia hiyo.
Research and Medical Ethics. Kwa bahati mbaya nimerejea nchini mimi miezi 3 iliyopita. Na muda wote huo niliishi Marekani na nchi za Kiarabu.
Semea kwenye mic tusikie.
Haya, ndio nasema muda mrefu huo nilikuwa siko hapa nchini. Kwa bahati nzuri nilikuwa na nisomea jana nikawaona nikaona bora na mimi nije nisikilize, kwa sababu nasoma sana hadithi za Amir Rajab. Sasa nikaona nikumuona huyu mtu physically, nadhani ingekuwa jambo la msingi sana. Bahati mbaya siku. Anyway, what I would like to express here is my sincere gratitude for the group for arranging this gathering. I think it's a very important gathering to study and to know the past. This gentleman, which we have been discussing here, is very appealing to my life, even though I was born after maybe, or I came to the life after he has gone. But I would like to congratulate this group for setting up this establishment, whatever you call it, and I think we should continue to look after those people who have contributed to this island until the moment. And we have to be sincere. We have to be sincere because when we're discussing matters like this, matters of importance of this country or for this island, we have to be sincere. What do I mean by sincere? We have to tell the truth. Okay? The truth must be said, even though some people will not like it, but we have to tell the truth. This is how I believe. It is only the truth which will prevail. Other than that, we'll be sitting here, keep talking, talking, and we'll not establish anything. Thank you very much for the time.
Thank you very much. Thank you very much. We have to speak the truth. Yeah, that's why we are here. Mwingine? Yule rijal huko hapo.
Na mimi nashukuru nafasi hii kuzungumza juu ya Hanga. Mimi nimemshuhudia wakati mapinduzi yanatokea 1964, mimi nilikuwa 10 years old, lakini nilikuwa na msafu Hanga maji ya baridi nyumbani kwetu. Pahala tulipokuwa tukikaa Wales adjacent na pahala panaitwa Buguruni, yeye alikuwa anakuja kuzungumza. Na very unfortunately alikuwa anakwenda kwa mjomba wake Mzee Ali Ngwembe. Bahati mbaya, katika watu wote hao alikuwa akikaa akizungumza nao, Goring, Mzee Baraka, Lija, Chikiboi, Jamedari, hayuko hata mmoja. Kwa hivyo haya maisha ya Hanga yanaandikwa, lakini hakuna kitu. Kuna gaps nyingi sana, na katika gaps hizi hakuna mtu yoyote kwa sasa hivi akiweza kuzifill isipokuwa kufabricate, kwa sababu kilichokuwepo ni kitu kidogo sana. Sasa kidogo Hanga na Vice Babu anajaribu kumzungumza Ahmed Rajab, mimi nimeona kitu kimoja kama Ahmed Rajab anakosea, kwa sababu kulikuwepo Albert Hall talk, Samir Amin na Babu walikuwa wana present. Babu anasema kwamba yeye hajakuwa inspired na Marx, alianza kuwa inspired na Ibn Khaldun. Maneno yake yeye mwenyewe alisema kwamba Ibn Khaldun ndio mtu mmoja alimuinspire, na ile kitabu chake kile Al-Muqaddima ndicho kilichomchukua na yeye ndo akaanza kujenga hizi fikra za kijamaa. Hilo moja nafikiri hapa Ahmed anakwenda kukosea. Sasa kuna picha Ahmed ameshindwa kuielezea ambayo ni picha muhimu sana. Ile picha ambapo Hanga amekaa pale chini, Ile ndo siku, labda kwa lugha leo tunazungumza, ndio siku alisulubiwa. Ile ndo siku alisulubiwa. Na Ahmed itamhitajia afanye further research, ende RTD. Nisifikiri, sijui, sifikiri kwa sababu naeleza kwamba I was 10 years old by that time 1964, lakini neno alilolitumia Nyerere, Mwalimu Nyerere, la kumweteka nani Hanga siku ile, alisema hii verse ambao watu wengi wa Zanzibar wakipenda kuitumia, kama Hanga ni muungano, basi na muungano uvunjike. Hili neno alikuwa analikariri na kulikariri na kulikariri siku hiyo. Hili neno Bardhuli mie limenishtusha namna Ahmed alivyolitumia, lakini sijui imekuwaje. Kwa kumalizia, kumfufua Hanga, mimi nafikiri Ahmed amefanya jambo la maana, lakini ingekuwa kuwachukua, hata mwanawe hapa ameelezea, kuwachukua wale wote ambao wamedisappear pasina kufahamu, pasina kufahamika, pakafanywa juhudi kubwa sana, tukamjua Saleh Sadala, tukamjua Abdul Nadhifu, tukamjua Hanga, tukawajua wote hawa na fate yao inavyosikia vipi. Hii haina maana kwamba ni uchochezi wala chochote, lakini historia hii itasaidia makosa mbalimbali. Lingine la mwisho, lisaa la mwisho, mimi namuona Hanga, mimi kwa mtizamo wangu mimi, na siku zote mtizamo huu nao, Hanga alikosa dira. Alikuwa na nadharia nyingi zinamzunguka katika kichwa chake, lakini alikuwa hana vision. Na kukosa vision ndipo Hanga kulipomfanya asijue nini analofanya wakati anazuiliwa na Sekou Toure asirudi Tanzania, anazuiliwa na Kambona asirudi Tanzania, na kujiamini kwake ndio maisha yake yamemalizika, ambayo hata hayo maisha yake vile vile watu wamefabricate, haijulikani ending yake. Hivyo ndio nilikuambia. Asante.
Tafadhali.
Assalamu alaikum. Mimi nataka kueleza kisa siku Hanga alipofika uwanja wa ndege ya Cairo kutoka Uingereza. Mimi nimefanya vipindi kama 4, 5, 6, 7 kuhusu historia ya Zanzibar. Kuna mzee mmoja akawa ananisikia mimi. Sasa katika kuuliza akaambiwa huyu kijana, na hawa watu wazima, mimi mtu mzima sasa, lakini wanaita kijana, kama kijana utamwita kama unataka kuzungumza naye. Yule bwana nikamfuata msikitini, akaniambia wewe ndio Mwanasani? Nikamwambia naam. Akasema nimekusikia sana kuzungumza habari za Zanzibar na kwa hakika unanifurahisha, lakini mimi Hanga alikuwa sahibu wangu, nataka nikupe habari za Hanga siku aliporudi kutoka Ulaya. Anasema wakati ule mimi, yani yeye, nilikuwa meneja wa kampuni moja ya ndege, uwanja wa ndege wa zamani. Nikamwona mkewe bi mkubwa pale uwanjani, nikaenda kumsalimia. Sema sio Zanzibari, wote tunajuana. Nikamwambia bi mkubwa, mbona leo uko hapa? Akaniambia niko hapa, Kasim anakuja leo. Anasema mimi nikashtuka. Eh? Kasim anakuja? Akasema naam, anakuja. Huyu bwana nilimwomba tuchepe, akasema hapana, mimi nitakwambia tuchukua nusu. Nimemwomba picha vile vile amenikataa, akasema usinipige picha, wewe chukua maelezo. Anasema mimi nimekwenda kumtoa Hanga kwenye ndege, nikamchukua nikampa chakula, kumbe kule kabla hujakwenda mjini. Katika chakula nikamwambia, Kasim, nakuomba ndugu yangu, rejea na ndege hii hii, kwa sababu habari ambazo zimetufikia hapa Dar es Salaam si nzuri kwa upande wako, hali hali usiingie mjini. Anasema nilibisha kwa mzee. Anasema kutoka pale mimi nikampigia simu Alinaba, siku zile jela juzi. Nikamwambia Ali, kuna taarifa mjini? Nikamwambia sina. Namwambia Hanga is in town. Anasema jioni ile tumemtafuta Hanga kote hakumuona. Mwisho tukamkuta Oyster Bay kwenye nyumba ya